Watu huwa wanakuwa na tafsiri nyingi sana wanapokuwa wanamuona mfanyakazi amehama kituo kimoja kwenda kingine. Hasa kubwa wanakuwa na ile fikra kwamba pesa ndio itakuwa imeshindikana, na watu wakiangalia ulikuwa Wasafi pale, Wasafi FM, Wasafi TV, tumesikia sana sauti zako, jingo zako. Nini hasa kimetokea leo sasa hivi huko Furaha FM? Je, ni vile mafikirio ya watu kwamba ni dau, pesa na vitu kama hivyo, au kuna kitu gani hasa ambacho kimekufanya hatukuoni Wasafi sasa hivi leo tumekutambua kama rasmi mtangazaji Furaha FM?
Okay. Kikubwa ni maamuzi yangu tu binafsi. Palikuwa hakuna na ugomvi mtu yoyote au palikuwa sio mambo ya maslahi ama nini, lakini nilihitaji kupata challenge mpya, unaona? Nilihitaji kupata wigo mpana kidogo zaidi wa kuweza kujaribu kuimplement vile ambavyo naamini ninavyo kichwani, unaona? So katika safari kuendelea, nikaona hiyo opportunity nimeipata hapa kwenye media yangu mpya ambayo ni Furaha FM 90.9. So nikaona ni sehemu sahihi ambayo mimi naweza nikapush sasa movement zangu, kwa sababu naona maybe it's a place ambayo I can implement my ideas 100%, yawezekana hivyo, na ndio maana naona mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu tumefikia hapa, ingawaje ni siku chache tu tumeanza, lakini tunashukuru Mungu vitu vimeanza kubadilika.
Furaha sasa hivi ni mwajiliwa kwa ambaye hajajua bado vizuri, ndo anaangalia interview, labda Furaha wewe ni mwajiliwa kwa engo gani na sekta gani? La
Okay, mi ni head of content na creativity. Ndio nasimamia hicho kitengo pamoja na digital yote ya Furaha Media.
Wasafi ilikuwa ni sehemu yako kupiga jingo tu, ulikuwa kama mtangazaji, ilikuwaje kidogo pale? Ulikuwa tuelewi, tulikuwa tunasikia jingo lakini at the same time tunakuona labda kwenye kipindi kama mgahawa, tulikuwa tusomi picha vizuri.
Yeah. Wasafi nilikuwepo kwa asilimia kubwa sana kwenye ubunifu na kufanya imaging pia, lakini pia na kutangaza, na tumefanya vitu vingi unajua kwenye ile media na nini. Kwa ni step nzuri ya kuweza kufanya kwenye media kubwa ukashirikiana na vitu kwa vitu vikubwa. Hiyo inamaanisha kwamba kwa wewe ni step kubwa na kuongeza CV kubwa. Kufanya kwenye kazi kwenye media kubwa kama ile ni jambo la kumshukuru Mungu, unajua. Kwa hiyo kwangu mimi iliweza kunijenga zaidi, lakini pia niliweza kufanya vitu vingi ambavyo watu wengine wakaweza kuniona kama Furaha, Mr. Dominic aliweza kuniona kupitia vile vitu ambavyo nimefanya Wasafi. Yeah.
Na story ambazo zinasemekana chini chini kwamba MBABA ilifikia hatua mpaka yeye na Wasafi FM wa media kupelekana mambo kesi, mambo kwamba hataki jingo zake zisikike pale. Kwanza ilikuwaje wewe kwanza kazini pale matatizo hayo na nini hasa ilikuwa sababu? Kwa sababu huenda watu wanazo hizo story lakini wanakuwa wanashindwa kuelewa. Kwa ku clear leo kwa mara ya kwanza, labda unapofunguka mtu aweze kuelewa nini hasa ilipelekea mpaka kesi ya wewe na media Wasafi kupelekana polisi na vitu kama hivyo, kwa hutaki jingo zako hata ziplayiwe.
No, nadhani labda hiyo ni misunderstanding au labda mtu mwenyewe ameweza kusambaza. Kilichotokea ni mimi mwenyewe tu kuamua kuendelea na vitu vingine. Unaona, hicho cha kwanza. Lakini pia cha pili kusema kwamba mimi nilipelekana mahakamani na Wasafi, nadhani hicho ni kitu cha uongo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najitambua, ni intellectual ambaye ninajua haki zangu, unaona. Kwa hiyo tulikuwa tupo kimikataba na vitu vipo kimikataba. Kwa hiyo vitu vinavyozidi kwenda, kwa hiyo kama media Wasafi ikiwa nje ya mkataba, that means kuna vitu mngeviona katika mahakama maybe vitu kama hivyo. Lakini kama unaona sisi wenyewe we are still good, tunaendelea vizuri na hakuna kitu kibaya na tunaishi nao vizuri. Kwa hiyo hakuna kesi yote mahakamani, lakini ni taratibu tu zipo za kawaida ambazo mtu akitoka kwenye media nyingine huwa kuna process zingine zinafanyika, lakini sio process za kipolisi. Unaona, yeah.
Vipi sasa kuhusu zile jingo zako, haupo Wasafi, zinaendelea kutumika kule na uko fresh, na labda ilikuwaje kimkataba wao walizinua au mliingia mkataba tu?
Mimi kwa upande wangu mimi najiona nipo kwenye right track na nipo kwenye sehemu sahihi. So ni wao wenyewe sasa kuamua watoe sauti ama wasitoe. Yaani mimi nawapa option, watoe sauti ama wasitoe. Room wanayo kutumia.
Kwa stories zinazosemekana kwamba Watu wanasema kwamba Wasafi kama ilikuwa haimpi nafasi ile ambayo Mbaba alikuwa anatakiwa kupewa, tuseme ambao sasa hivi tunamuona Furaha FM. Niko sahihi hapo?
Kwa nini mwanangu?
Kwa sababu tunamuona kwamba kwenye jingo hapa anakuja na kata, mara mgahawa Baba Levo akiwa yupo kama likizo fulani anakuja na kata. Yani ulikuwa hatukuelewi Mbaba hapa official tunampata sehemu gani Mbaba anaweza kumsikiliza na vitu kama hivyo.
Okay. Mimi naweza nikaitafsiri kitu kimoja ni kwamba hii ni kama mchezaji wa mpira, unajua kwamba ikifikia hatua ukiona uchezi sana, unatafuta timu ambayo unaweza ukacheza sana ili uweze kuonyesha ubora wako. Yes.
Uko sawa na Diamond.
Vizuri mno na tuna chati fresh mno. Yaani katika watu ambao siwezi kusema, yani siwezi kumwongelea hata baya lolote ni Diamond. Yaani kwa sababu ni mtu ambaye amenitoa Mwanza, I was nobody, kanileta Dar, I am somebody. You know, so mtu wa hivyo yani kakutoa kwenye nobody to somebody, lazima umheshimu no matter what. Na mimi Diamond sina kikwazo chochote. Unaona? Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida. Yaani mimi kwenda media nyingine, kufanya media nyingine ni jambo la kawaida sana, unaona?
Na nataka kujua ulipomwambia kwamba mimi naama bwana nahamia huko au bwana tu stop hapa mimi naelekea hivi, kauli yake ilikuwa hipi? Na kama unavyoniambia kwamba ni mtu mmoja ambaye alikutoa Mwanza kuja hapa Dar na amekufanya kuwa mtu.
Of course mimi na Diamond ni watu ambao tunaongea kazi tu. Yaani hatuwezi kupiga story nyingine. Yaani tokea mimi naingia Wasafi, mimi na Diamond hatuwezi kupiga story zingine zaidi ya kazi tu. Yaani ukiona mimi nimekaa na Diamond tunaongea kipindi hicho, nitaongea kazi tu. Siwezi kuongea issue nyingine yoyote zaidi ya kazi. Nikitoka hapo nitaendelea na mishe zangu. Yeah.
Kwa hiyo ulivyomfikishia hizi taarifa kwamba unahamia huko Furaha FM ilikuwaje?
Na taarifa sikufikisha kwake kwa sababu naamini kila ofisi na uongozi. Kwa taarifa nilipeleka sehemu husika. Yeah, na nikafanya process za kuaga. So we good mpaka leo.
Mbona ilikuwa kwa furaha kama tunavyoona kwa watangazaji wengine wanavyoondoka kwenye media, kuna kata kisherehe kuagwa pale na vitu kama hivyo, inatupa kama picha bado hamjagana sawa Mbaba.
Amna, mbona Diamond mimi naenda pale na ball na washikaji, tuna enjoy kwenye mapatipati tunakutana tuna ball, unaona? Sema unajua watu waelewe. Ukitoka familia nyingine ukutana na familia nyingine lazima uadapt mazingira mapya. Mimi nimekutana na familia ya furaha sasa hivi. That means kwa muda mrefu sana itabidi niwe nao kwa sababu ni sehemu ambayo na spend muda mrefu. Kwa obvious zile kampuni ya nyuma ambayo nimefanya nayo lazima vitu vitakuwa mdogo mdogo, unaona. Kwa watu watakutana nao wale wa zamani inakuwa ni slow slow sana. Kwa kwangu mimi naona kwamba kuhama kwenda sehemu nyingine ndio inasababisha labda ile kuonekana kama ushirikiano hapa na hapo umepungua, vitu kama hivyo, lakini hakuna kitu kikubwa zaidi. Yeah.
Na wala hakuna noma yoyote kati ya Mbaba VC pamoja na Wasafi Media.
Da, labda inawezekana noma baadaye kwa sababu sisi bwana sisi tunakiamsha man. We are coming. Yani we are sending this message.
Bwana, mimi ni Twitch kutokea Lokoma TV. Till next time, nilikuwa na Mbaba VC.